Usivunje mipaka. Kuna sababu huyo mwenyeji wako amekwambia kaa kochi hili, usitake kukaa kwenye kochi jingine. Kuna sababu amekwambia kaa kibarazani, usitake kusema twende ndani sasa hivi nataka nikaangalie marudio ya mchezo. Kuna sababu mwenyeji wako kakuelekeza kukaa hapo ulipokaa. Hii itakusaidia wewe kuwa ni mgeni ambaye wenyeji wake watamfurahia, na hivyo basi utapata hata fursa ya kualikwa wakati mwingine. Karibu sana. Habari yako? Jina langu naitwa Miriam Kwembe, ni Certified Business Etiquette Trainer. Karibu kwenye jukwaa hili. Hapa tunapata muda wa kujadili namna ya kuboresha muonekano wetu, matendo yetu na ufanyaji wetu wa mawasiliano ili tuweze kukubalika na kuaminiwa na fursa za kikazi, kijamii na kibiashara. Na leo hii tunaangalia ni mambo gani uyazingatie unapoalikwa sehemu kama mgeni. Haswa tutazungumzia nyumbani kwa mtu, lakini ukweli ni kwamba haya mambo bado utaweza kuyafanyia kazi kama umealikwa ofisini kwa mtu, kama umealikwa wakati mwingine hata kwenye tukio la kijamii. Kwa hiyo moja kwa moja twende tukaangalie jambo la kwanza, lakini nikukumbushe tu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare na mtu mwingine ili sote tuweze kuwa jamii ambayo imejiboresha. Sawa sawa. Sasa jambo la kwanza, unapoalikwa mtu kakwambia bwana, karibu nyumbani, tuna birthday ya mtoto siku fulani. Hatua ya kwanza ni jibu huo mwaliko. Jibu kwa maana ya kwamba ukubali ama ukatae. Ehe, unajua sasa hivi watu wanajipanga sana. Shughuli ya mtoto tu, lakini mtu kakodi mpaka viti, kakodi mpaka meza, kamuita mtu wa catering. Sasa isipokuwa tu labda huo ujumbe haukukufikia kwa maana ya kwamba message ilichelewa labda kutokana na mtandao, usikae kimya. Ehe, mwambie shukrani mama Frida, nitaweza kuja, tutakuwa wote hiyo tarehe 16 kwenye birthday ya Frida. Ama la, shukrani ndugu yangu, lakini nasikitika wakati huu sitaweza kufika. Hata hivyo nitaweza kuona zawadi gani naweza nikaleta. Kwa hiyo cha muhimu respond, usikae kimya. Kwenye zile kadi za mwaliko utaona kuna maneno yanasema RSVP. Yale ni maneno ya Kifaransa yanayomaanisha respondez s'il vous plaît. Respondez s'il vous plaît. It means respond please. Kwa hiyo sasa msaidie mwenyeji wako kuona kwamba we ni mgeni mwepesi kubebeka kwa kujibu. Jibu haimaanishi lazima ukubali. Inaweza ikawa sitaweza kuja, lakini toa taarifa ili watu wakadirie sahani, wakadirie vinywaji, wakadirie namna ya mpangilio ya kukaa pale na kadhalika. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuwa mwenye mgeni atakayekumbukwa ni kuhakikisha unajibu mwaliko kwa wakati, na usimwache mtu pending. Usiseme kwamba nitakujibu baada ya wiki 2. Kumbuka huyu mtu anaorganize hii shughuli mwenyewe wakati mwingine. Hivyo basi we mwambie tu mapema kwamba bwana, ndugu yangu, kiukweli kwa jibu nilionalo leo sitaweza kuja. Ehe, naomba usinihesabie. Ikatokea muujiza mapema kidogo nitakujulisha. Na hata hivyo kuwa makini sana, usimpe matumaini ambayo unajua kabisa hayatakuwepo, kwa sababu utampa ugumu kwenye kupangilia shughuli zake, na mwisho wa siku, siku nyingine hata tamani kukualika. Eneo la pili ni siku ya shughuli yenyewe. Siku ya shughuli yenyewe, cha kwanza, zingatia mwongozo wa mavazi uliowekwa pale. Kama kwenye kadi yake huyu bwana alikwambia bwana, dress code ni kijani kibichi. Kama ukufahamu hicho kijani kibichi ni rangi gani, muulize yule mtu. Ehe. Na kama ikatokea ukaona hautaweza kuendana na ile dress code, na dress code ni pana sana, huenda wakati mwingine tukapata muda kuzungumzia, kwa sababu dress code inaweza ikawa ni rangi, lakini inaweza ikawa ni mkato. Kuna wakati unaambiwa bwana, hii ni black tie events. Kwa hiyo lazima uelewe black tie events unamaanisha ni vaeje kwa mwanakaka, ni vaeje kwa mwanadada, ehe, kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Kwa hiyo basi dress code ni kile ambacho atakuwa amekuelezea kwamba bwana, hii ni cocktail party, tunataka uvae cocktail dresses. Fanya utafiti ili uweze kuelewa namna ya kuvaa. Haitapendeza mwenyeji wako kachukua jitihada kumachisha mapambo ya ukumbini, kaweka maua ya rangi fulani, wakati mwingine mpaka vijiko kavifunga na kalesi pale, mradi shughuli yake ifane, alafu wewe umeshindwa kuja na kijani kibichi, umefika pale na rangi yako nyekundu. Hapana, hata kama umependeza, hii itakuwa haujamtendea mwenyeji wako haki ambaye ameweka jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba shughuli yake inafana na wote mnaifurahia. Kwa hiyo anaweza asiseme, lakini ndugu yangu, kuwa mgeni ambaye ataalikika tena siku nyingine. Kwa hiyo zingatia dress code. Na labda cha tatu niongezee hapa hapa, zingatia muktadha wa tukio. Kama unaenda kwenye shughuli ya watoto, ni birthday party, wakati mwingine watu hawatakwambia hata dressing dressing code, lakini elewa hapa kuna watoto. Sasa utake kupiga umini mpaka ukikaa hivi watu kidogo kama wafiche watoto wao macho. Hapana. Jitahidi kufahamu naenda kwenye birthday ya mtoto, mazingira yatakuwa yana watoto wengi pale, basi ngoja mimi niende nionyeshe utu uzima pale, nivae kama mama, kama mimi ni rafiki wa mama mwenye mtoto ambaye ana birthday yake, ama nivae tu katika namna ambayo itazingatia mazingira. Hii ni harusi. Hii ni kitu fulani. Wakati mwingine hata umepewa mwito kwenye shughuli ambayo ni msiba, kwa sababu ni mwaliko nao, niende kwa sababu watu wanasikitika, sitafika pale nimevaa kama naenda kusherehekea. Kwa hiyo yasome mazingira yanataka kitu gani. Hili ni jambo pana sana, na labda tu hicho hata nikisubirisha siku nyingine. Kama umepewa mwaliko kwenye harusi, usitake kuvaa kama bibi harusi anavyovaa, kuanzia kwenye rangi na mkato wa nguo. Na hata bwana harusi, japokuwa najua wanaume mara nyingi wamekuwa wakimwachia huu upande wa kushine mwanadada. Kwa hiyo hata sisi focus yetu kubwa inakuwa kwenye usimfanye bibi harusi akahisi mna ushindani pale. Inaweza ikawa ni rangi nyeupe kwa zile white wedding, ama kama ilishatangazwa kwamba bwana dressing code yenu ni pinki, vaa pinki, inamaanisha kwamba unaweza ukavaa rangi nyingine ukamkuta bibi harusi ana hiyo blue uliyoichagua wewe. Kwa hiyo usitaki kushindana na bibi harusi kwenye mikato, kaweka mikia mpaka kule, ama gauni la rangi ambayo bibi harusi anatarajiwa. Na kama utafahamu dressing code ya bwana harusi pia, basi jitahidi kumwachia na yeye siku yake ya shine. Hilo lilikuwa swala la tatu. Swala la nne sasa, ikiwa unajua hii shughuli sio shughuli tu ya dakika 5 kwamba bwana yetu tunakutana tunaenda kunywa kachai na nini, ni nyumbani kwa mtu, unajua kuna msosi, bwana we jibebeshe kazawadi. Ehe, tena isikute wakati mwingine unatokea mbali unaenda kukaa pale kwa wiki mbili, usiende mikono mitupu rafiki yangu. Umefika pale kwenye birthday ya mtoto kama ambavyo tulitumia, basi na wewe ingia pale una kazawadi ka mtoto kidogo, na wakati mwingine hata umembebea yule mwenye mtoto wake naye kazawadi, bwana kakitenge haka, hongera, kwa sababu sawa mnamsherekea Frida ama Asha katimiza miaka 7, lakini ukweli ni kwamba na mama naye ndio aliyesababisha shughuli ikaweza kuwepo hiyo, na baba pia of course. Kwa hiyo basi walau jibebeshe kadote kakanga, ukifika pale shukrani. Umeona haya mambo ambavyo ni madogo, lakini yatakusaidia kukuza urafiki wako na watu, na huo urafiki wako utakutajirisha wewe katika namna nyingine nyingine. Kwa hiyo beba zawadi. Ehe, wenzetu wenye tamaduni nyingine kama watu wa bara la Ulaya na Marekani huwa na mtindo labda kubeba chupa ya mvinyo. Hata hivyo sisi tamaduni zetu ni tofauti, lakini ile concept ya kumheshimu mtu na kumwonyesha nimeshukuru kualikwa bado iko pale pale. Kwa hiyo basi kama wewe tamaduni zenu ni kubeba mkungu wa ndizi, beba mkungu wa ndizi. Kama wewe ni mtu wa pwani, labda unatakiwa umpige na doti ya kanga yule mtu mwenye mtoto wake, beba kanga. Hakikisha hauendi pale mikono mitupu. Hicho ndo ninachokisema. Hasa kama unaenda kukaa wiki mbili pale, my friend, hawatakutoza, wamekualika nyumbani kwao, labda wewe ni mtoto wa shangazi, basi lakini usifike pale unarusha mikono. Beba kakiroba kama hindi toka nako kijijini, ukifika pale watu waone kwamba tumeletewa na sisi kakitu. Ehe, watajisikia vizuri na utakuwa ni mgeni ambaye anaweza kaalikwa na kufurahiwa tena wakati mwingine. La tano ni jitahidi kuendana na mazingira yaliyoko pale. Ehe, kama umefika ni sehemu ya sherehe, ni shughuli ya kusherekea. Kwa umeshafika pale, sherekea na wale watu. Nakumbuka unawasherekea wao. Waache waweke mziki wao wanaotaka, waache MC ya flow na shughuli zake. Wewe pale umeenda kusherekea kwenye birthday yako, na wewe utasema jamani, mimi naomba mweke msondo ngoma. Ila ushafika pale wenyewe wanapenda mchiriku, wacha waweke mchiriku na wewe cheza nao, ama walau basi kama uchezi nao waache. Ile sio shughuli yako wewe uanze kusema mimi nataka uniwekee nyimbo fulani nyimbo fulani. Labda kama watoe wenyewe waseme jamani, unaweza ukampa DJ mziki wako akuchezee. Kwa hiyo washerehekee wale watu, naendana na mazingira. Mazingira ni ya sherehe, wanaosherekewa ni hawa. Jitahidi usifike pale tena ukaanza kuchukua simu yako, unaingia TikTok, unafanya nini na nini. My friend, utakuwa umesahau kwamba kilichokuleta hapa ni birthday ya mtoto, kilichonileta hapa ni harusi ya watu, kilichonileta hapa ni kitu fulani. Kwa kama umealikwa kwa shughuli hiyo, kaa pale, focus. Ehe, usitake sasa kutaka kutumia hilo eneo hapo, umekuta urembo mzuri, basi wewe unataka upige picha mia mia, uingie live kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Yaani umefika pale umeshasahau kilichokuleta. Hapana rafiki yangu, zingatia mazingira yanataka nini, jumuika.
Ehe, jumuika na wale watu waone kabisa kwamba umefika na bashasha, wapongeze, wafanye wajisikie. Unajua ule msemo wetu wa Kiswahili unaosema shughuli ni watu, inamaanisha kwamba watu wanafika kwenye shughuli ndio shughuli yenyewe. Kwa unapofika pale sasa, usikae kinyonge kwenye shughuli ya furaha, eh? Jichanganye na watu pale katika capacity yako, kwa sababu nafahamu kwa introvert labda ni changamoto kuchangamka na kila mtu, lakini basi usitie huzuni kwenye shughuli ya furaha. Ukifika pale zungumza na watu, kuna mziki na wewe jumuika pale, wafanye watu waone kweli umetambua umeenda kuwasherehekea, yeah? Na hapa mwishoni niongezee kusema sasa, kikubwa, heshimu mipaka, heshimu mipaka. Umeshafika pale, umeambiwa kaa sebuleni, kaa sebuleni my friend. Chumbani waachie wenyewe. Umeambiwa kaa kwenye kochi, kaa kwenye hilo kochi my friend. Huwezi jua hilo kochi walitamani kukaa ndio kochi ya babu mwenye nyumba. Sasa unataka babu mwenye nyumba aje pale aanze kusimama simama mpaka mtoto akwambie amka kwenye kochi la baba. Zingatia mipaka. Umefika pale sio kwako. Umefika pale kwa watu, umefika pale kwenye shughuli ya watu, umekuta wanaangalia TV fulani, wache waangalie hiyo channel. Ehe, burudika nao. After all umeenda pale kwa masaa 2 ama siku kadhaa utaondoka. Waachie utaratibu wao wa nyumba. Anayetakiwa abadilike kuendana na utaratibu wa nyumba ni wewe, sio wale pale nyumbani. Basi ndo waanze kulala saa 3, waanze kula mboga fulani ambao hawali, labda kama una matatizo ya kiafya, na wao watakuwa waungwana kukufikiria, lakini usitaki mambo yote yabadilike kukuaccommodate wewe. Hapana, utakuwa ni mgeni ambaye ni mgumu kubebeka, na wakati mwingine ikitokea mwanya ama ukahitaji tena hifadhi ya hawa watu ama mwaliko, basi itakuwa ngumu wewe kualikwa. Kwa jitahidi sana, zingatia mipaka, lakini vile vile wache watu waishi maisha yao. Wewe ndio ujifunze kuendana nao, sio wao ndio wabadilishe. Haya basi, nikushukuru sana. Je, ni kitu gani ambacho naamini ni muhimu sana ukizingatia unapokuwa umeenda nyumbani kwa mtu? Kusalimia kwenye shughuli ama kukaa siku mbili tatu, ni vitu gani ama ni vitu gani viliwahi kutokea nyumbani kwako, mgeni alivileta ukasema la, namna gani mambo haya ndugu yangu? Kwa tafadhali naomba uniambie kwenye caption, na usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine, na naomba uniambie ni jambo gani ungependa tulizungumzie, na mimi nitapenda kutoa mwongozo wake na tutajadili kwa pamoja.